Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la utekaji, na mpaka hivi ninavyosema ni watu zaidi ya 80 ambao walishatekwa, na serikali haijawahi kutoa majibu yoyote ambayo yanaeleweka kuhusu swala la utekwaji. Lakini katika jimbo letu la Sumbawanga mjini alitekwa ndugu yetu Dionis Kipanya na mpaka leo hii hajawahi kuonekana. Lakini licha ya huyu ndugu yetu Dionis Kipanya kupotezwa, bado wapo wengi sana kama wakina Deus Soka, wapo wakina Mlai, wapo wakina Chaula, wapo wakina Mdude Nyagali. Hawa wote wamepotezwa katika utawala huu wa CCM kuanzia 2016 mpaka hii 2025, na tayari kwa sasa imeshakuwa ni tabia. Sasa chama chetu kilitangaza siku hii tarehe 7 kwa sababu pia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipigwa risasi pale Dodoma na alishambuliwa kwa risasi nyingi. Sasa siku ya leo ilitakiwa kama jimbo la Sumbawanga mjini tuazimishe siku hii kwa kwenda kwa familia ya Kipanya ili kuweza kupeleka mahitaji, na tayari kuna michango ambayo tulipitisha kwa wadau na walitoa, wanachama walitoa. Lakini cha ajabu, OCD wa hapa Sumbawanga alisitisha sisi tusifanye matukio hayo kwa kudai kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya kampeni ya mgombea mwenza wa urais wa CCM. Lakini tulivyoomba kwamba angalau tufanye kesho yake, bado imekuwa ngumu. Akasema kwamba mambo haya tunaweza tukayafanya labda baada ya uchaguzi, kwa sababu mpaka sasa bado chama chetu kimefungiwa, hatutakiwi kufanya mikusanyiko, jambo ambalo si kweli. Sasa sisi tumeamua tujiunganishe, tukafika huku katika makaburi tuwaone mashujaa wengine waliolala. Manake shujaa wapo, mashujaa waliofariki, lakini wapo mashujaa ambao wapo hai, na hawa walioko hapa na waona pia kuwa ni mashujaa, na mimi mwenyewe pia najiona kuwa ni shujaa, kwa sababu shujaa siye aliyekufa katika vita peke yake, bali shujaa aliye hai pia naye ni shujaa. Kama chama tunapitia wakati mgumu sana, wakati ambao OCD wetu wa Sumbawanga mjini amesema kuwa haturuhusiwi kuvaa hata uniform zetu. Ni jambo ambalo hatutalikubali hata kidogo. Tutaendelea kuvaa uniform zetu kwa sababu hawatununulii na hawajawahi kutuchangia chochote. Na kama mpango wao ni kuifanya Chadema ife, hiyo watakuwa wanajidanganya. Chadema haitakufa. Tutaendelea kukaa na Chadema, tutaendelea kupigania Chadema kwa mustakabali wa haki za Watanzania wote. Na mwaka huu 2025 sisi si kwamba tumesusia uchaguzi, kwa sababu tunatamani kushiriki uchaguzi huu, lakini kwa sababu wao wameweka pamba masikioni, hawataki kufanya reforms, wametufanya tuonekane sisi tumesusia uchaguzi. Sisi hatujasusia uchaguzi. Uchaguzi huu ambao wanasema watafanya Oktoba 29 hawatafanya. Tutafanya kila liwezekanalo uchaguzi huu usifanyike. Na kwa sababu Mungu anasikia kilio chetu, tuna imani hata nyamaza kimya, lazima atakuwa pamoja na sisi ili mwaka huu uchaguzi huo usifanyike. Tunaendelea kutoa wito kwa viongozi wa dini, tunaendelea kutoa wito kwa viongozi wa asasi mbalimbali za kiraia na wananchi wote kwa ujumla.
Wasikubali kuhalalisha uovu wa CCM, wasikubali kuifanya tarehe 29 kuwa ni siku halali ya kupiga kura. Lazima wakatae uovu huu kwa nguvu zote. Tofauti na hapo, tutakuja kulia kilio ambacho tutashindwa kusimulia hapo baadaye. Kataa kupiga kura na tutazuia huu uchaguzi, na kama kuzuia uchaguzi ni uhaini, basi mwaka huu tutazuia uchaguzi.
Leo ni siku ya mashujaa waliopoteza uhai, ndugu zetu, jamaa zetu katika safari ambayo ilikuwa sehemu ya Chadema, walikuwa sehemu ya Chadema. Hivyo mimi kama kiongozi na mjumbe wa kamati tendaji ninaomba taifa hili lisikie na lielewe kwamba wananchi tunataka mabadiliko na tunataka mabadiliko ya kweli, na ndio maana sisi Chadema tunasema no reform no election. Hatuwezi kushiriki uchaguzi wa kihuni kwa kuwa uchaguzi wa kihuni umeendelea kupoteza uhai wa Watanzania wengi, umeendelea kupoteza wapendwa wetu wanachama wa Chadema kutokana na matukio yasiyokuwa ya halali ya kiuchaguzi. Leo tunasimamia no reform kwa sababu tunahitaji haki ya Mtanzania yeyote, hata ambaye yuko vijijini, ili anapotokea kwenda kufanya uchaguzi, yule anayemtaka kuwa kiongozi ndiye atakayetakiwa kutangazwa. Bila mabadiliko ya kanuni za kiuchaguzi, Chadema hatutakwenda kupiga kura wala hatutachagua na uchaguzi hautakuwepo.